Taasisi yangu kwa mwaka huu tumefanya mahafali ya 7 na malengo makubwa ya mwakani ni kuiboresha shule yetu kielimu, na pia tumetoa ofa maalum kwa watoto ambao watakaoanza chekechea kwa mwakani. Maana mwaka jana ilikuwa ada zilikuwa zinafanana kati ya watoto kwa darasa la kwanza hadi darasa la sita na chekechea zote zilikuwa zinafanana. Kwa mwakani tulikuwa tumetoa ofa kidogo kwa watoto wanaoanza upya chekechea, maana ni awali, watakuwa kidogo na ada zao zitapungua. Lengo kubwa ni kuwavuta watoto wengi waliokuwa mitaani waje kwa wingi shuleni ili tuweze kuboresha watoto wa darasa la kwanza walio kwa wingi wanaotokea Kamena. Tofauti na miaka miwili iliyopita ilikuwa kuna baadhi ya watoto walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali, ikifika darasa la kwanza wanaitwa kwetu, kulikuwa ni changamoto kidogo kwenda kuweka sawa waendane na watoto walioko Kamena. Tulifuatilia tatizo nini, tulijua kabisa kuna baadhi ya wazazi walikuwa wanahisi kama walikokuwa wanapeleka mitaani kulikuwa kidogo bei zao nafuu, bila kujua umuhimu wa elimu, wakiwa walichokuwa wanafuata wao ni yani unafuu tu wa bei. Walileta watoto wao walikuwa katika mazingira mabaya, yani kielimu. Tukafuatilia changamoto kujua ni issue ni nini watoto kupungua Kamena, tukajua issue kubwa ni nini, ni bei. Kwa mwaka huu tulitolewa wanga kupunguza kwa ajili ya mwakani, na mimi sasa tutapokea watoto wengi kwa mwakani. Na pia tumeandaa miundombinu mizuri ya kimadarasa kama ambavyo unavyoona, kuna madarasa kadhaa tumeshatengeneza kwa ajili ya mwakani. Na pia mwakani huo tuna graduate kwa darasa la 7, na mimi wazi mahafali haya yatakuwa zaidi ya haya kwa mwakani. Moja kwa moja taasisi yetu itakuwa ni nzuri zaidi ya hapo.
Sawa. Kimewasukuma nini mpaka mkatoa zawadi kwa wazazi ambao wamelipia ada? Inaleta picha gani?
Ni picha kwamba ni kwa convince watoto wazazi wengine waendane na mazingira ya kama ambavyo tulikuwa zawadi, sababu kuna wazazi wengine wakiamka asubuhi inawezekana shughuli za mtoto anamwachia dada au rasha hata bibi, utakuta watoto wanakuja shuleni rafu tu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wazazi mmoja mmoja wale waga wanaamka wenyewe asubuhi na kuandaa watoto zao. Kikweli mtu ukimwandaa mwenyewe mtoto wako anakuwa katika mazingira safi kuliko akuandalie mtu. Kwa hiyo tukasema ili kwa convince tu wazazi wengine kwa mwakani wawe makini na watoto zao, tukaamua kutoa zawadi kwa mzazi ambaye anamjali mtoto wake awe vizuri kwenye mazingira ya shule, tukampa zawadi.
Labda ungetutajia hizo zawadi ambazo umezitoa kwa wazazi.
Kuna zawadi kama tatu nimewatoa kwa wazazi na tofauti tofauti. Kuna zawadi moja, kuna mzazi ambayo sio msumbufu kwenye ulipaji wa ada. Kwa sababu sasa hivi kuna tatizo kidogo ulipaji wa ada kidogo ulikuwa unasumbua, lakini huyo mzazi alikuwa anafuata kama fomu ambavyo ilikuandikwa. Fomu imeandikwa kwamba kwa mwaka tulipe ada ya mwaka ilipe kwa awamu 4. Kwa hiyo mzazi anaweza kawa analipa kwa awamu 2, yani ana double hata ile hata mfumo wa shule anaupitiliza, maana anafanya yeye kwa mwaka mara 2 au muda mwingine kwa mwaka anazilipa wote mwaka mzima kwa ada ya mwaka mzima. Kwa hiyo tukasema ni mzazi ambaye anaelewa umuhimu wa elimu ni nini, na mzazi ambaye anafahamu kuwa shule bila ada haiendi vizuri. Kwa hiyo ni kweli kwa kwetu sisi ni mzazi kama huyu kwetu ni thamani sana. Kwa hiyo tukamfanya tumpe zawadi ili na wengine waweze wamfuate mfumo wa huyu mzazi tuliyempa zawadi. Tulimpa zawadi ya kama risiti au kama ni ungi ambayo kwa mwaka anaweza kusoma kwa miezi mitatu bila kulipa ada. Na tumelipia kama sisi kama sisi tumelipia miezi mitatu ya free Januari. Wanaofuata wengine kuna mzazi mmoja tumempa zawadi ya mkeka. Yeye alikuwa yupo fiti kwenye kufuatilia mahudhurio ya mtoto wake. Akiona kuna hitilafu yoyote na anakuwa anatoka nyumbani kwake na kuja kuuliza shuleni, jamani, mbona mtoto wangu sielewi, tatizo ni kubwa ni nini? Mbona umemkosesha pale alipopata? Kwa hiyo mzazi kama huyo kweli anatupa sisi changamoto kama uongozi. Yeye mwenyewe kumbe yupo makini sana kumfuatilia mtoto wake au kumfuatilia elimu ya mtoto wake. Akiona hitilafu aina yote anakuja ofisini kuripoti au kufuatilia kwa hiyo kwa mambo mbalimbali ya kielimu. Kwa hiyo tulimshukuru, hata sisi alikuwa anatupa chachu kuweza kuona na mabadiliko kutokana na mawazo yake. Kwa hiyo tukasema huyu mtu muhimu sana kwetu, tukaamua kumpa zawadi ya mkeka. Na mwingine aliyofuata ni hiyo kuhusu mambo ya usafi usafi. Alikuwa makini sana kwa usafi wa mtoto wake, kwa naye tukasema ili na wengine waige kama huyu, kwa sababu mtoto wake akijaga shuleni muda wote anakuwa yupo smart kweli kweli. Kwa hiyo tukaamua kumpa zawadi. Kwa wale wenzangu na waambia kwamba elimu bora ipo. Sisi wenyewe tu tujipange. Kwa sababu shule za kulipia sio hali sana, ni hali kama tulikuwa tunaishi bila malengo. Wapo wazazi wengi ambao wanasomesha watoto zao Kamena ni wakulima tu kawaida tu, ila wanaishi kwa malengo. Mfano mzuri, mtu utakuta ni mkulima wa korosho na mkulima wa ufuta. Ili uweze kusomesha vizuri mtoto wako, kama ni mkulima wa korosho, unaweza ukajua kabisa sasa hivi ni Januari, tuseme ni mwezi wa 12, nimpate hela zangu korosho labda milioni 1. Ada ya Kamena Kwa mwaka labda 600,000. Kwa unaweza kumlipia robo tatu ya ada kwa ajili ya korosho. Itakapofika tena msimu wa ufuta ukamalizia hiyo kwa iliyobakia kwa mwaka ili mwaka mzima uweze kuisha. Ile ukiwa unalipa kidogo kidogo kama ambavyo wazazi wengi waliokuwepo sema wakiamini kwamba hela ninazo tu, ukiwa unalipa kwa mwezi mmoja mmoja pale ndio unapokuwa unakwama kwama, wanasababisha hata elimu kudorora. Kwa hiyo wasiogope kuleta watoto zao Kamena, wasiogope kusomesha watoto wao shule za kulipia. Kwanza ni mtaji mkubwa sana kwa watoto. Sasa hivi elimu kubwa kwa watoto, msingi mkubwa kwa watoto ni elimu. Hakuna kitu chochote cha kumwandalia mtoto katika maisha sasa hivi zaidi ya elimu. Na walete watoto wao shuleni, shule ipo, gharama zake ni nafuu, na tena tumepunguza nafuu zaidi. Wasiogope walete watoto wao Kamena. Kamena inatoa elimu bora kwa kila.
Kiukweli nimefurahia kwa mapokezi mazuri ambayo yamefanywa na walimu wa shule ya Kamena. Nimefurahi pia kwa taaluma ambayo watoto hao wamehitimu leo wameipata. Nimeona michezo mbalimbali, nimeona ngonjera, nimeona kwaya. Kiukweli wameiva, wanastahili kabisa kuingia darasa la kwanza. Nawapongeza sana walimu wa Kamena, mkurugenzi, mwalimu mkuu na wazazi wote kwa ujumla wao kwa jinsi ambavyo wamefanikisha kumaliza watoto hawa masomo. Na washauri wazazi waweze kutoa ada kwa wakati, kwa sababu zile ada wanapozitoa zinasaidia kuwapa mishahara walimu, zinasaidia kuongeza miundombinu ya shule, zinasaidia kwa ajili ya usafiri kwa wale wanafunzi ambao wanatoka mbali kuja shuleni, lakini pia zinasaidia kununua vitabu, kwa maana ya vitabu, vifaa na vitendea kazi vyote ambavyo vinahusu walimu na wanafunzi kwa ujumla wake. Lakini pia nawahusia wazazi waweze kuwaandikisha watoto wao mapema, kwa sababu utakuta wazazi wengine wanawaleta watoto miezi ya baadaye sana. Badala ya kuwaleta mapema Januari, wanawaleta kuanzia mwezi wa 4 wa 5, wakati wenzao wameshaanza masomo. Kwa hiyo inakuwa shida kwa wale kuelewa yale ambayo wenzao wamejifunza kwa miezi ile ambayo wamechelewa. Kwa hiyo nawahamasisha wazazi wawalete watoto wao mapema ili waanze mapema. Wangu na washauri wazazi wazipende hizi shule za private, hata zile za serikali, kwa maana zinatoa elimu bora kwa watoto wao. Lakini pia ni wasisitize wazazi kwamba waweze kuitangaza shule ya Kamena katika sehemu zingine mbalimbali nje ya wilaya ya Liwale, ili waweze kujiunga kwenye hii shule, waweze kupata taaluma bora na yenye ufanisi na mafanikio mazuri.